Ajabu
And joy
E alegria
na furaha
and happiness
e felicidade
na kuwa na furaha
to recognize you
para te reconhecer
kukutambua wewe
that in the whole earth
kwamba katika dunia yote
de que em toda a terra
and the universe
na ulimwengu
e no universo
there is no other God
não há nenhum outro Deus,
hakuna Mungu mwingine
except you, Jehovah,
isipokuwa wewe Yehova,
exceto tu, Jeová,
the God of creation,
Mungu wa uumbaji,
o Deus da criação,
Jehovah Bara.
Yehova Bara,
Jeová Bará.
You created all things
Tu criaste todas as coisas
uliumba vitu vyote
and you set up the earth
e tu estabeleceste a terra
nawe ukaiumba dunia
as the worship center of the universe.
como centro de adoração do universo.
kama mahali pakati pa kuabudu pa ulimwengu.
And that's why, mighty Father,
E é por isso, poderoso Pai,
Na hiyo ndio sababu Baba Mkuu,
today we are gathered here
leo hii tumekusanyika hapa
que hoje nós estamos reunidos aqui para
to worship you
kukuabudu wewe
adorar-te
and appreciate you
e
na kukushukuru wewe
and recognize you
apreciar-te e
na kukutambua wewe
how center
reconhecer-te quão central
jinsi ulivyo mkuu maishani
you are in our lives.
tu és nas nossas
mwetu.
Mighty Father,
vidas.
Baba Mkuu,
Poderoso Pai,
we thank you for journey mercies
tunakushukuru kwa sababu ya usalama na rehema barabarani,
nós te agradecemos
that you have brought people here
kwamba umewaleta watu hapa
pelas viagens, porque tu trouxeste pessoas aqui dos
from the ends of the earth,
kutoka katika miisho ya
confins da
and you have
dunia
terra.
performed a miracle
na umetenda muujiza
E tu confirmaste um milagre
that they have arrived safe.
kwamba wamefika salama.
de que eles chegaram em segurança.
For that we will worship you forever
Kwa hiyo tutakuabudu milele
E por isso te adoramos para sempre.
and appreciate your greatness,
E apreciamos a tua
na kushukuru ukuu wako,
your supremacy and superiority
grandeza, a tua supremacia e
ukuu wako na uweza wako
as the mighty God of Israel.
superioridade, como poderoso Deus de
kama Mungu mkuu wa Israeli.
Precious Father,
Israel.
Baba wa thamani,
you have spoken with me
Precioso Pai, tu falaste comigo
umenena pamoja nami
regarding the coming of the glorious kingdom of God.
a respeito do glorioso reino de Deus, da
kuhusiana na kukuja kwa ufalme wa utukufu wa Mungu,
And I want to thank you, Jehovah, my friend and my Father,
vinda do reino de Deus.
na ningependa kukushukuru Yehova, rafiki wangu na baba yangu,
E eu quero te agradecer, Jeová, meu amigo e meu Pai,
that you have spoken
de que tu falaste
kwamba umenena
about the coming of the Messiah.
a respeito da vinda do
kuhusiana na kukuja kwa Mesia.
In your generosity,
Messias. Na tua generosidade,
Katika ule ukuu wako, ukarimu,
you have released the secrets of your throne,
katika ukarimu wako umeachilia siri za enzi,
tu liberaste os segredos do teu trono,
that a people may prepare,
para que um povo possa se
kwamba watu wakajiandae,
that nobody may be caught unawares.
preparar
kwamba mtu yeyote asipatikane pasipo kujua.
e que ninguém seja pego de surpresa, desprevenido.
You have loved these people.
Tu amaste este
Umewapenda watu hawa,
You want them to inherit your kingdom.
povo. Tu queres que eles
unawataka wakarithi ufalme
And
herdem o teu
wako,
you have spoken
reino.
na umenena
E tu falaste
in great favor
katika kibali kikubwa
com grande favor
that they may prepare the way
que eles possam
kwamba wakaandae njia
for the glorious coming of the Messiah.
preparar o caminho para a gloriosa vinda do
kwa ajili ya kukuja kwa utukufu kwa Mesia.
Father, tonight,
Messias. Pai, nesta noite,
Baba, siku ya leo wapatie
give them favor and grace.
em tua graça e favor,
kibali na neema, ukateke nyara
Arrest their hearts
arrebate o coração
mioyo yao
and their soul
deles e a alma
na nafsi zao,
and prepare them
deles e
na ukawaandae
for receiving this,
prepara-os para receber
kwa ajili ya kupokea haya,
that they may receive it
isso, para que eles possam
ili kwamba wakaipokee
and inculcate it, cultivate it
receber
na wakaiingize
e seja inculcado
in their lives
maishani mwao,
nas suas vidas
and walk in absolute righteousness
na watembee katika uhaki kweli kweli
e que eles andem em absoluta justiça
and holiness
na utakatifu,
e santidade
and get to see you
na wapate kukuona wewe
e possam ver-te
in your glorious kingdom.
katika ufalme wako wa
no teu glorioso reino,
In the mighty name of Jesus.
utukufu, katika jina kuu la Yesu,
no poderoso nome de Jesus,
In the mighty, mighty name of Jesus.
no poderoso, poderoso nome de Jesus,
katika jina kubwa kubwa sana la Yesu,
The name above all names.
o nome que é sobre todo nome.
jina lilopo juu ya majina yote.
And all the people of the Lord say,
E
Na watu wote
Amen.
todo o povo do Senhor diga amém.
wa Bwana waseme amina.
Hallelujah.
Aleluia!
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya,
Aleluia!
Hallelujah.
haleluya.
Aleluia!
It's going to be a long journey tonight.
Inaenda kwa safari ndefu siku ya leo,
Vai ser uma longa jornada hoje.
But don't worry, we are going to walk together.
lakini msijali, tutatembea pamoja.
Mas não se preocupem, nós vamos caminhar juntos. Calvary, Calvary, burdens are lifted at Calvary. Jesus is very
Niwasikie kote kote hadi kule kwa ukuta.
Burdens are lifted at Calvary.
Mike, I've forgiven you.
Michael, nimekusamehe.
Why are you, Professor, why are you not in the front row? Somebody get the professor in the front row.
Ni kwa nini Profesa aje hapa mbele?
I've missed the dean of vet medicine. Put him somewhere. Fix his chair somewhere. Fit it somewhere. Here's my son here. Fit it for him somewhere. Dr. Chirchir, I bless you, my son. I know Dr. Koech is somewhere. Is she around?
Daktari Chichi, nakubariki mwanangu. Najua Daktari Koech yuko mahali fulani.
It's good to see you.
Ni vyema kukuona.
These days, I know you are coordinating all the medical interns. The Lord has raised you.
Siku hizi najua
This is a beautiful time. I see professor from Egerton. I see engineer. I see the team here.
naona profesa kutoka Egerton, mhandisi, naona Itale, ninawaona nyote.
I see Italia. I see everybody. I see you all.
Profeta do Senhor está cumprimentando várias pessoas.
I see Dr. Bonyo, Deputy Director of Medical Services. Whom am I not seeing them?
Naona Daktari Bonsu ni Bwana.
Aleluia, Jesus é Senhor.
Wow.
Wow.
What a mighty day.
Que dia poderoso.
Ni siku kubwa kiasi gani?
Long time in waiting.
Muda mrefu tukingojea.
Nós esperamos muito tempo.
It was supposed to be the immediate weekend.
Ilipaswa iwe wikendi iliyofuatia,
Then again postponed
kisha tena ikahairishwa
Deveria ter sido no próximo final de semana,
and postponed.
na kuhairishwa,
então foi adiado e
And now we are here.
na sasa tuko hapa.
adiado, e agora nós estamos aqui.
Hallelujah.
Haleluya!
Aleluia!
And so now,
Na hivyo basi sasa
E então agora,
I hope, okay, all chairs are occupied.
ok, eu quero todas as cadeiras ocupadas.
So,
hivyo
welcome to our service, blessed people.
Bem-vindo ao nosso culto, povo
karibuni katika ibada yetu, watu wabarikiwa.
Those of you tuned in from many nations and all over this country,
abençoado. Vocês que estão sintonizados de muitas nações e em todo este país.
Wale wenu mnaosikiza kupitia mataifa mengi na kote kote katika taifa hili,
this is going to be a two-day conference.
hii inaenda kuwa kongamano la siku mbili,
Esta será uma conferência de 2 dias.
And I see senior archbishops from many nations are here.
na naona maaskofu wakuu kutoka mataifa mengi wakiwa hapa.
E eu vejo que muitos arcebispos sêniores de muitas nações estão aqui.
What a mighty time to be alive, my daughter, Dr. Koi Catherine Wangoi.
Que tempo tão poderoso para estar poderoso, minha filha, doutora Koi,
Ni wakati mkubwa kiasi gani kuwa hai, binti wangu Daktari Koi Catherine Wangoi
And Professor Njagi somewhere there, Dr.
Catherine Wangoi,
Bula is here, everybody is here.
na Profesa Njagi mahali fulani, Daktari Mbula, kila mtu yuko katika nyumba.
Professor Jagi, Dr. Ambula.
I recognize you all in the name of Jesus.
Eu reconheço todos vocês no
Ninawatambueni nyote katika jina la Yesu.
But I was saying,
poderoso nome de Jesus. Mas eu disse
Lakini nilikuwa nasema
what a mighty time to be alive
ni wakati mkubwa kiasi gani kuwa hai
que tempo poderoso para estar vivo e
and to be born again.
na kuwa umeokoka.
ser nascido de novo.
My daughter, Archbishop Mireille, I'll be mentioning names as I continue the service. Don't worry if I don't mention you now.
Minha filha, arcebispa Mireille,
Binti wangu Askofu Mkuu Mireille, nitakuwa nitataja majina na kuendelea, usijali kama sitataja jina lako.
How is Belgium?
Belgium hii hali gani?
como que está a Bélgica?
You say Belgium is waiting for me.
E ela diz que a Bélgica está
I am coming, says the Lord.
Unasema Belgium inaningojea, ninakuja, asemaye Bwana.
esperando por ele. Ele diz, estou indo, diz o Senhor.
From the US, from South Korea, from
Kutoka
Dos
Italy,
Marekani, Korea
Estados
Australia, the
Kusini,
Unidos,
senior archbishop from Sweden is
Italia,
Coreia do Sul,
here.
Australia.
Everybody is here.
da
Let
Askofu mkuu
Suécia,
me just receive that.
kutoka Sweden yuko hapa. Hebu niipokee tu hiyo bendera.
todos estão aqui.
Thank you, I take it from Sweden.
Asante,
Muito obrigada.
The Swedish flag.
ninaichukua
Thank you so much.
hiyo bendera ya Uswizi. Asante.
What a beautiful flag
Ni bendera ya kupendeza kiasi gani
Que linda bandeira da Suécia,
that has the cross of Jesus.
ambayo iko na msalaba wa Yesu.
que tem a cruz de Jesus.
So we are coming, we are going to come to you,
Kwa hivyo tutakuja kwenu
Então nós viremos a vocês, aos
to your countries,
kwa nchi zenu
seus países,
to light up the cross of Jesus.
ili kuwasha msalaba wa Yesu.
para exaltar a cruz de Jesus.
And so tonight,
Na hivyo basi siku ya leo
Então, nesta noite,
I want to talk about the coming of the Messiah.
eu quero falar a respeito da vinda do Messias.
ninataka nizungumzie kuhusu kukuja kwa Mesia,
And I'm going to structure the message on the coming of the Messiah.
na nitakwenda kuunda huo ujumbe kuhusiana na kukuja kwa Mesia.
E eu vou instruir a mensagem da vinda do Messias.
I will structure it in two tiers, two forms.
Eu vou instruí-la de duas formas.
Nitauunda katika umbo mara mbili.
If you listen to me, we're going to be together.
Ikiwa mtanisikiza tutakuwa pamoja.
Se você me ouvir, nós vamos estar juntos.
I am going to divide the coming of the Messiah into two sections.
Nitaenda kugawa kukuja kwa Mesia katika vipande viwili,
Eu vou dividir a vinda do Messias em duas partes.
And in that way, we will have the 2 days covered.
E desta forma nós vamos ter os 2 dias cobertos.
na katika hii njia hiyo tutakuwa na siku mbili zikiwa zimetumika vizuri.
And my daughter, you are squeezed. My son, you can move just back to the next row. Thank you. Then she's squeezed. Let me do a bit of ushering here today. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you. Thank you.
Asante.
More room, more again. More now.
Nafasi.
Thank you so much. More, Mama Thiongo. Thank you very much. Thank you. My son, the member of parliament, I bless you.
Mwanangu mbunge, ninakubariki.
Meu filho, membro do parlamento, eu te abençoo.
So your mother is here. Thank you. I bless her in the name of Jesus. She's somewhere here, right?
Mamako yuko mahali fulani hapa, nimembariki katika jina la Yesu.
Oh, thank you. Thank you so much.
Asante sana.
This is my son.
Huyu ni mwanangu,
Este é meu filho.
I took him away from you.
Eu roubei ele de
nilimchukua kutoka kwako.
The Lord bless you indeed.
você. Que o
Bwana
Thank you.
Senhor te
akubarikie kweli
Thank you so much.
abençoe.
kweli.
Thank you. I was just trying to see if she can get the right seating. She's in the right place. So now,
Kwa hivyo sasa
Então agora,
I will divide the message into two.
eu vou dividir a mensagem em duas partes.
nitagawa ujumbe mara mbili.
The first part,
A primeira parte,
Ile sehemu ya kwanza
I will focus on the condition of the church.
eu vou focar na condição da igreja.
nitalenga katika hali ya kanisa,
I will draw your attention to the condition of the church.
Eu vou chamar a atenção de vocês para a condição da
nitateka umakinifu wenu katika hali ya kanisa.
In other words,
igreja. Em outras palavras,
Kwa maneno mengine,
where does the Lord need to do rescate, rescue the church from?
onde que o Senhor precisa resgatar, de onde Ele precisa resgatar a igreja
ni mahali wapi ambapo Bwana anahitaji kulikomboa kanisa kutoka
And prepare her for entry.
e prepará-la para entrar.
na kumwandaa kwa ajili ya kuingia.
And the second part,
Na sehemu ya pili
E a segunda parte,
which mostly will come tomorrow,
que certamente virá amanhã, a maior
ambayo sana sana itakuja kesho
is going to focus on preparation, processing the church.
parte, ele vai focar na preparação, em processar a igreja.
itaenda kulenga katika maandalizi, kutengeza kanisa.
In other words,
Em
Kwa maneno mengine,
we will center it on the garment of righteousness.
outras palavras, nós vamos centralizá-la na
tutalenga katika lile vazi la uhaki.
So these are going to be two big days
justiça. Então, esses serão 2 grandes dias
Kwa hivyo hizi zinaenda kuwa siku kubwa mbili katika
in the life of the church.
na vida da igreja.
maisha ya kanisa.
And out of this,
Na kutokana na hii
E a partir disso,
you must see the kingdom of God.
lazima uone ufalme wa Mungu.
depois disso, vocês têm que ver o
Hallelujah.
Haleluya!
reino de Deus.
And I want to recognize
Aleluia.
Na ningependa kutambua
E eu quero reconhecer.
that it will be structured, it will be like a teaching, so you are able to make notes, because I want to do maximum gain.
Então será um ensinamento, uma instrução. Então vocês podem tomar nota de tudo.
itaundwa, itakuwa kama mafundisho, utaweza kuweza kuandika, kwa sababu nataka kufanya zile faida za juu zaidi.
China, I bless you. South Korea, I bless you.
China, eu os abençoo.
Uchina ninawabariki, Korea
Coreia do Sul,
I see
Kusini
eu os
you.
ninawabariki.
abençoo.
Let me take the Chinese flag before I start.
Eu os vejo.
Hebu nikaichukue bendera ya Uchina kabla nianze.
Deixa eu pegar a bandeira da China antes de começar.
Come to me, pole pole. In Swahili they say pole pole in Swahili.
Njoo kwangu pole pole. Pole pole katika Swahili.
So I have taken another flag,
Nimeichukua bendera nyingine,
Amém.
taken another nation for the Lord.
kulichukua taifa lingine kwa ajili ya Bwana.
Levanta a bandeira aí.
Hallelujah.
Haleluya.
And I know your translation is going on.
Eu sei que vocês estão traduzindo.
Na najua kwamba utafsiri wenu unaendelea.
So I will take many flags, don't worry, but for now let me have this.
Eu vou pegar muitas bandeiras, mas por enquanto que sejam só estas.
Nitachukua bendera nyingi, lakini kwa sasa hebu niwe na hii.
Germany, I will take your flag, Germany. Give it to me.
Ujerumani nitachukua bendera yenu, nipe bendera yenu.
Eu vou pegar a tua bandeira, Alemanha.
What am I going to do?
Nitakwenda kufanya nini?
O que é que eu vou fazer?
Thank you so much.
Muito obrigada.
Asante sana.
So now,
Kwa hivyo sasa
Então agora,
I will structure the message as I've said
nitaunda ule ujumbe kama vile nilivyosema
eu vou instruir na mensagem que eu disse,
into those two forms.
nestas duas formas.
katika miundo hiyo miwili.
First, the condition of the church.
Kwanza, hali ya kanisa,
Primeiro, a condição da igreja.
And once we have understood the situation, the condition of the church,
E uma vez que nós entendemos a situação da
na mara tumekwisha elewa ile hali ya kanisa,
then now I'll talk about the garment, what she ought to be wearing.
igreja, então agora depois eu vou falar das vestes, o que ela tem que vestir.
kisha nitazungumzia kuhusu vazi, anapaswa kuwa anavalia nini.
So it's going to be an extensive sermon
Kwa hivyo yanaenda kuwa mahubiri yaliyoendelea
Então vai ser um sermão muito extenso, longo, no
in the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
poderoso nome de Jesus.
Right away as we begin,
Moja kwa moja tunapoanza,
Imediatamente, enquanto nós começamos,
I want to give you a snapshot,
eu quero dar para vocês um flash,
ninataka niwapatie tu muktasari ile
a picture
uma imagem
taswira
of the kingdom of God
ya ufalme wa Mungu
do reino de Deus,
that we are going to be talking about here.
ambao tutakwenda kuzungumzia hapa.
do qual nós vamos estar falando aqui.
The kingdom of God.
O reino de Deus.
Ufalme wa Mungu.
I'm going to give you a snapshot, a picture that when we begin to talk about preparing,
Eu vou dar para vocês uma figura, uma imagem, enquanto nós começamos a falar de
Nitaenda kuwapatia taswira ili kwamba atakapoanza kuzungumzia kuhusu kujiandaa,
then you understand very well the gravity of preparing, because you have a picture of where you are going to.
preparação. Então vocês vão entender muito bem a gravidade da preparação, porque vocês vão ver para onde
Kisha utaelewa ule uzito wa kujiandaa, manake una ile taswira ya mahali ambapo unaenda.
So I'll begin by saying
vocês estão indo. Então eu vou começar dizendo
Hivyo basi nitaanza kwa kusema
that the kingdom of God Almighty,
que o reino do Deus Todo-Poderoso,
kwamba ufalme wa Mungu mkuu mwenyezi
that He has shown me, He has taken me to the kingdom, and He has brought me back several times, several times, for your sake, for you.
que Ele me mostrou, Ele me levou até o reino e me trouxe de volta várias vezes,
You are at the center of those missions.
ambao amenionyesha, amenipeleka na kunirudisha kwa ajili yenu.
várias vezes, por causa de vocês, porque vocês são o centro desta missão.
And so the kingdom of God
Então, o reino de Deus,
Kwa hivyo basi ufalme wa Mungu
that the Lord is talking about,
ambao Bwana anauzungumzia,
do qual o Senhor está falando,
where He wants you to be,
mahali ambapo anataka wewe uwe,
aonde o Senhor quer que vocês estejam, o reino de
the kingdom of God.
ufalme wa Mungu,
Deus,
I described here,
eu descrevi aqui,
nilielezea hapa,
that He took me to the city of God,
kwamba alinipeleka katika mji wa Mungu,
mas Ele me levou à cidade de Deus,
the city of New Jerusalem.
a cidade da Nova Jerusalém.
mji wa Yerusalemu mpya,
And He took me there for one purpose.
na alinipeleka pale kwa kusudi moja,
E Ele me levou lá com um propósito.
Because He had you in His heart. He
kwa sababu
Porque Ele tinha vocês
had you in His mind.
alikusikia wewe, alikuwa nawe katika fikra zake.
no coração dele, na mente dele.
He's doing literally everything
Ele está fazendo literalmente tudo
Anafanya kihalisia kila kitu
to ensure that He catches your attention
para assegurar que Ele vai chamar a atenção
kuhakikisha kwamba ameteka umakinifu wenu
on this matter
de vocês a respeito deste assunto,
kuhusiana na swala hili
of the glorious kingdom of God.
do glorioso reino de Deus.
la ufalme wa utukufu wa Mungu.
Now,
Agora,
Sasa
He showed me the city of New Jerusalem,
Ele me mostrou a cidade da Nova Jerusalém
ananionyesha mji wa Yerusalemu mpya,
and I described to you some of the buildings I saw, the expensive, the costly buildings.
e eu descrevi para vocês alguns dos prédios, para vocês entenderem quão caros e
nami nikaelezea baadhi ya mijengo ambayo niliona, mijengo ya ghali mno.
Because even the skyline, He privileged me because He lifted me a little higher, so I could see from an angle, so I could see the skyline.
preciosos eles são. Porque até mesmo o skyline, a silhueta, o horizonte desta cidade, ele me mostrou de um ângulo, então eu pude ver a silhueta da
Hata katika anga lake alinitunuku, alininua juu zaidi, kwa hivyo ningeweza kuona anga lake.
And the buildings, some of them are these very beautiful buildings, the design of top buildings, you see sharp up like this and not four-sided.
cidade. E os prédios, e alguns deles são muito lindos, o design deles é muito lindo, quando chega em cima, eles afunilam, fica uma ponta, eles ficam pontudo.
I think it looks like more than four. And then the sharp edges, if you would think it is lit light, beautiful lighting. However, that was just gold within the glory of God.
E é todo iluminado com lindas luzes.
Ilikuwa na ile
Então, é iluminado
White, but golden.
mijengo iliyo ambayo imenyoka tu namna hii, ambayo ungefikiria ni miali ni mwangaza, lakini hiyo ni dhahabu ambayo imechangamanya na utukufu.
com a glória de Deus. E eles têm uma cor branca dourada.
Because you could think those are bulbs. You know, the way people build the New York City or build a city and the sharp building, then they put lights on the edges.
Porque você poderia pensar que seria o
No, that is the kind of thing. However, pure white, and those were like tinges of gold, golden white.
mesma coisa de Nova York, mas não é nada disso. Eles são brancos e têm um toque de dourado, de ouro.
Ungedhani kwamba ni zile taa, jinsi ambavyo kama mji wa New York unajengwa na wanaweka mataa, lakini ile
Sharp,
Nada a
ilikuwa
sharp
ver com Nova
dhahabu
buildings with
York.
nzito
sharp ending, sharp skyline.
No fim, eles terminam em ponta.
imejengwa na iko na ile pembe ambayo imenyooka katika anga,
And there is no sun in that city.
na hakuna jua katika mji ule,
E não há sol naquela cidade.
There is no moon, La Luna will not be there.
Não há lua naquela cidade.
hakuna mwezi katika mji, mwezi hautakuwa pale,
There will be no need for them, the sun and the moon.
Não haverá necessidade deles, nem do sol e nem da lua.
hakutakuwa na hitaji la jua wala mwezi.
The glory of Yahweh, the glory of the Lord will light up the city.
A glória de Yahweh. A glória de Yahweh ilumina a cidade.
Utukufu wa Yahweh, utukufu wa Bwana utaangaza ule mji.
And so, and inside the city, the main street and everything, I've been there.
Então,
Na
Then there are sections of the city which is just greenery.
dentro da cidade, a rua principal, eu estive lá.
He has taken me there also.
E ele me levou algumas partes
alafu ndani ya ule mji,
Like where you could just sit and relax and get to heal after what you went through on the earth.
da cidade que eram verdes. E as folhas da árvore da vida que vão curar.
kama mahali ambapo kuna kwa kijani kibichi hivi, kama mahali ambapo ungeketi na ukaponywe,
And just sit down and your tears flow like a river. When you remember what you went through down there,
E as lágrimas de vocês vão fluir como um
na unaketi chini na
how you
rio.
machozi
E vocês
almost missed it narrowly.
yanatiririka kama mto unapokumbuka kile ambacho ulipitia pale chini.
vão se lembrar o que vocês passaram lá embaixo.
And so that city,
Na hivyo basi huo mji,
Então, aquela cidade,
that is the home of the righteous.
hapo ndipo nyumbani pa wenye haki.
ela é o lar dos justos.
Hallelujah.
Haleluya!
Aleluia!
That is the reason Jesus came
Hiyo ndio sababu ambayo Yesu alikuja
Essa é a razão pela qual Jesus veio
and went to the cross,
na akakwenda msalabani,
e foi para a cruz, para
that one good day
kwamba siku moja nzuri
que um dia
you may be Able to enter that city,
vocês possam entrar naquela
ukaweze kuingia katika mji huo,
the city of New Jerusalem.
cidade, a cidade da Nova
mji wa Yerusalemu mpya.
What an awesome gospel.
Jerusalém.
Ni injili ya ajabu kiasi
Que evangelho maravilhoso!
The gospel of the kingdom of God.
gani!
O evangelho do reino de
Injili ya ufalme wa Mungu.
And so,
Deus.
Na hivyo basi,
E então, ao me mostrar esta cidade,
showing me that city, akinionyesha hiyo mji, and then,
akinionyesha huo mji, halafu
e então,
at the same time,
ao mesmo tempo,
katika wakati huo huo
the stairs of eternity that I prophesied have been lowered
os degraus da eternidade que eu profetizei foram baixados
ngazi za umilele ambazo nilitoa unabii zimeshushwa
up into the sky here.
no céu aqui.
juu katika anga hapa.
And the voice of the Lord came and said,
E a voz do Senhor veio e disse:
Nayo sauti ya Bwana ikaja na ikasema,
they will remain there until the church enters.
zitabaki pale hadi kanisa litakapoingia.
eles vão permanecer lá até a igreja entrar.
So you can see that the constellation,
Kwa hivyo unaweza kuona kwamba ule mwondoko,
Então você pode ver que a constelação,
the formation
ule mpangilio
a formação do
in the kingdom of God
na muundo katika ufalme wa Mungu
reino de Deus
is for receiving the church.
ni kwa ajili ya kulipokea kanisa.
está toda focada em receber a igreja.
If you look at the formation above up here,
Ikiwa utaangalia ule muundo hapa juu,
E se você observar a formação aqui em cima,
it is ringing and trumpeting one thing,
ina tarumbeta tu kitu kimoja,
está trombeteando uma única coisa:
that the kingdom of God is now near,
kwamba ufalme wa Mungu sasa u karibu,
de que o reino de Deus agora está próximo,
that you have to prepare to enter.
que vocês têm que se preparar para entrar.
kwamba inabidi mjiandae kuingia.
And that is why
E é por isso
Na hiyo ndio sababu
to meet here today
kukutana hapa leo hii
que ao nos encontrarmos aqui hoje
and talk about entry,
na kuzungumzia kuhusu kuingia,
e falar a respeito de entrar,
that is the climax of the gospel.
este é o clímax do Evangelho.
hiyo ndiyo kilele juu zaidi kwa Injili.
Hallelujah.
Haleluya!
Aleluia!
And that's why today,
E é por isso que hoje,
Na hiyo ndio sababu leo hii
as I begin,
enquanto eu começo,
ninapoanza
I just want to run down to give you a snapshot. The way somebody makes a picture, he shoots a picture and brings you and shows you.
eu tenho que correr para fazer um flash, para fazer uma foto rápida para vocês desta cidade.
ninataka tu kuleta taswira kama vile mtu anaweza chapa picha alafu akuletea kuonyeshe, na
And he tells you,
E ele diz para
anakwambia
this is Australia.
vocês: isto é a
hii ni Australia,
This is Australia.
Austrália.
hii ni Australia.
Esta é a Austrália.
Or he tells you,
Ama anakwambia
E ele diz para você:
this is Kenya.
hapa ni Kenya,
este é o Quênia.
This is where I want you to go.
hapa ndipo nataka wewe uende,
É aqui que eu quero que vocês venham.
The land of revival.
A terra do avivamento.
nchi ya uvuvio.
That is the picture I want to give you here
Hiyo ndio taswira ambayo ningependa kuwapeni hapa
Esta é a figura, a imagem que eu quero dar para vocês aqui, a
about the kingdom of God
kuhusiana na ufalme wa Mungu.
respeito do reino de Deus.
as we begin.
Tunapoanza,
Enquanto nós começamos,
Number one,
jambo la kwanza,
número 1,
the kingdom of heaven,
o reino do céu,
ufalme wa mbinguni,
the glorious kingdom of God,
o glorioso reino de Deus,
ufalme wa utukufu wa Mungu
is the dwelling place of God.
ni makaazi ya Mungu.
é o lugar da habitação de Deus.
That means
Hiyo yamaanisha
Isso significa
if you are heaven bound,
ikiwa wewe ni mtu wa kwenda mbinguni,
que se você está indo para o céu,
then you know
basi unajua
então você sabe
you are going to meet God face to face.
que você está indo para encontrar Deus face a face.
unaenda kukutana na Mungu uso kwa uso, ana kwa ana, ili kwamba upate
Just that you may understand.
Somente para que vocês entendam.
kuelewa.
And the Lord has also taken me to hell.
E o Senhor também me levou ao inferno.
Naye Bwana pia amenipeleka kuzimu, jehanamu,
And it was terrible.
E foi terrível.
na ilikuwa ya kutisha.
It may not be the subject matter of this preaching today,
Huenda haitakuwa ndiyo mada ya mahubiri haya ya siku ya leo,
Talvez não seja o assunto desta pregação aqui hoje,
but the message is clear
lakini ujumbe uko wazi
mas a mensagem é clara,
that hell is bad.
kwamba jehanamu ni kubaya.
que o inferno é horrível.
Try as much as possible to stay away from hell. Let us focus on heaven.
Faça tudo o que você puder para ficar longe do inferno e estar perto do céu.
Jaribu kwa kadri ambavyo unaweza ili usiende jehanamu. Wacha tulenge, tuongee mambo ya mbinguni.
And the lot that I saw there,
Na kuna mengi ambayo niliyaona pale,
E há muita coisa que eu vi lá.
the dead, everything, the pus and the worms and the fire and the stench, it was just unbelievable.
E o fogo, e os vermes, e o cheiro
It was something you don't want to look at with your eyes.
wafu ule, ile minyoo na wadudu na uvundo ni kitu ambacho
horrível, o sofrimento, coisas que você não iria
Now
hautaki,
querer ver
usaha pia.
na usaha pia,
com os seus olhos.
And the fire and the wailing going on there.
E o fogo, e o choro.
na moto na vile
Então, enquanto nós começamos,
Hell is real and heaven is real.
Ninataka tu tunapoanza tuelewe hivyo kwamba jehanamu ni halisia na mbinguni ni halisia.
eu quero que vocês saibam disso, que o inferno é real e que o céu é real.
And so he's saying here,
Na hivyo basi asema hapa
E então ele está dizendo aqui
in my rundown,
katika taswira yangu
that heaven is where God's family will live forever.
que o céu é o lugar onde a família de Deus vai viver para sempre.
kwamba mbinguni ni mahali ambapo familia ya Mungu itaishi milele.
You that belong to the family of God,
Vocês que pertencem à família de
Nyinyi ambao ni wa familia ya Mungu,
that means that is the only place to get to, to go to.
Deus.
hiyo inamaanisha kwamba hapo ndipo mahali pa pekee pa kwenda.
Isso significa que é o único lugar para ir.
So it is where the family of God will live and forever.
Ni mahali ambapo familia ya Mungu itaishi na milele.
É onde a família de Deus viverá para sempre.
Let me finish this because this is just to give you a snapshot. He says,
Deixe-me terminar isso,
Anasema
heaven is called the mountain of God.
porque isso é só para dar uma figura.
mbinguni inaitwa mlima wa Mungu.
O céu é chamado o Monte de Deus.
In Hebrews 12,
Katika Waibrania 12,
Em Hebreus 12,
22, 23.
22, 23.
22 e 23,
It is also called the city of God.
Pia inaitwa mji wa Mungu.
também é chamada a cidade de Deus.
It is the most exalted kingdom ever, ever.
Ni ufalme ambao umekwezwa zaidi, ambao umewahi kukwezwa zaidi.
É o reino mais exaltado de todos, de todos.
There is no greater kingdom.
Hakuna ufalme mwingine mkubwa zaidi.
Não há um reino maior.
It is the most highly exalted kingdom ever.
Ni ufalme ambao umeinuliwa juu zaidi, ambao umewahi kuinuliwa juu zaidi.
É o reino mais altamente exaltado de todos.
It is the most powerful kingdom ever.
Ni ufalme wa nguvu zaidi ambao umewahi kuwapo.
É o reino mais poderoso de todos.
There is no more powerful kingdom.
Hakuna ufalme mwingine wa nguvu zaidi.
Não há um outro reino mais poderoso.
And he goes on to say,
Na anaendelea kusema
E ele continua dizendo,
it is the most secure kingdom where there will be no terrorist attack, there will be no attack from another army.
é o reino mais seguro, não haverá
It is the most secure kingdom ever,
ni ufalme
ataques terroristas,
ever, ever, ever.
ambao una usalama zaidi ambao umewahi kuwepo.
não haverá nenhum ataque. É o reino mais seguro.
Hakutakuwa na mashambulizi.
So some of you, you may need some briefing when you go there.
Baadhi yenu mtahitaji ule kuelezewa kabla mwende huko.
Alguns de vocês vão precisar
Sometimes you call it a debrief, to debrief somebody, debrief you from the earth.
Inaitwa kuweza kupewa muktasari, kuelezewa maelezo yake
se esvaziar da terra para ir para lá.
A debrief, debriefing.
kutoka kwa dunia.
That may mean
E isso pode significar
Maelezo mafupi, na hiyo inaweza maanisha
to disconnect you from the mentality of the earth, the
kukutenganisha,
desconectar vocês.
insecurity, the fear, the building of doors with grills and windows with chuma and metals and putting CCTV and barbed wires.
Vai ter que desconectar vocês da mentalidade da terra, destas janelas cheias de grades de ferro, as
kujenga majengo yaliyo na zile kamera za CCTV na ile milango mikubwa mikubwa ya chuma
And for keeping a special panga in one corner, a machete in a known corner
portas de ferro.
na kuweka panga fulani na kuweka panga mahali fulani ambapo unaweza ukaifikia.
that is easily reachable.
Perdi.
You may need to be debriefed, some of you,
Huenda utahitaji maelezo mafupi baadhi yenu,
Vocês vão ter que ser reensinados, alguns de vocês.
because he's saying the most secure kingdom ever.
Porque ele diz que é o reino mais seguro de todos.
kwa sababu anasema ni ufalme ambao una usalama zaidi ambao umewahi kuwepo.
There will be no terrorist attack.
Não haverá ataques terroristas.
Hakutakuwa na mashambulizi ya kigaidi,
There will be no screening at the gate.
Não haverá nenhum tipo de checagem na entrada.
hakutakuwa na ule uchunguzi langoni,
Inspection, whatever it is called, inspection, or at the gate to check your bag, to check your phone.
Nenhuma inspeção. Ninguém vai precisar checar
Ule ukaguzi kwa lango
It will not be checked.
a sua bolsa, nada disso.
hautachunguzwa,
It won't be checked.
Você não vai ser checado.
hautachunguzwa.
You also will be surprised that
Wewe pia utashangazwa,
Você também vai ficar surpreso.
nobody's stopping me.
hakuna mtu ananisimamisha
Uau, ninguém está me parando?
Because of mentality.
kwa sababu ya hali ya kiakili.
Por causa da mentalidade.
I think you have to be rebriefed
Eu acho que vocês têm que
Itabidi kwamba upewe maelezo mafupi
to disconnect you from Kitovu, the umbilical cord.
ser ensinados novamente.
ili kukutenganisha na kitovu.
Desconectar vocês.
I have to cut it.
Lazima ikatwe
Cortar isto.
The umbilical cord.
kitovu.
Cortar isto da vida de
And he says,
Na anasema
vocês. E então ele diz,
from your mother earth, right?
kutoka katika mama yako wa ulimwengu,
desconectar vocês da mãe terra, certo?
The mother earth.
mama yako wa duniani,
Da mãe terra, desconectar vocês.
Mama yako duniani.
mama yako duniani.
So he says,
Kwa hivyo anasema
Então ele diz,
it's the most holiest kingdom ever.
ni ufalme ulio mtakatifu zaidi ambao umewahi kuwepo.
é o reino mais santo de todos.
It is where there is no pain,
É o lugar onde não há dor,
Ni mahali ambapo hakuna uchungu, hakuna
there is no cancer,
não há
saratani,
there is no surgery,
câncer, não há
hakuna upasuaji,
there is no dialysis,
cirurgia, não há
hakuna kufanyiwa
there is no
diálise,
dialysis, hakuna
diabetes,
não há
kisukari,
there are no amputations,
diabetes, não há amputações,
hakuna kukatwa,
there is no taking painkillers.
não há tomar
hakuna kutumia madawa ya kupunguza makali ya uchungu.
In other words, there is no sorrow
analgésico, não vai precisar.
Kwa
there.
Em outras palavras, não há tristeza lá, não há.
maneno mengine, hakuna huzuni huko.
Until now, who is it that would not want to go there?
Até agora, quem é que não iria querer ir para lá?
Hadi sasa ni nani huyo ambaye hangependa kwenda huko?
Right? You are demonstrating violently like that, right?
Unaashiria kwa fujo namna hiyo,
You are saying every person must like it.
Você está demonstrando muito fortemente.
unasema kila mtu lazima aipende.
Você está dizendo que todas as pessoas gostariam de ir?
No, I'm not refusing. I agree with you.
Eu concordo com você.
Msikatai, ninakubaliana nawe.
Thank you so much.
Muito
Asante sana.
He's saying
obrigado. Ele está
Anasema
no amputation, no injection,
dizendo, não tem amputação, não tem injeção,
hakuna kukatwa, hakuna kudungwa sindano,
no pills,
hakuna kutumia madawa,
não tem pílulas, comprimidos, não
painkillers.
tembe na pia zile tembe za kupunguza makali ya uchungu.
tem analgésicos.
On this one,
Na katika hii
Nisso aqui,
This one, we're gonna have to cut. We're gonna have to operate this one.
Hii lazima tu itakatwa, lazima afanyiwe upasuaji.
Não, isso aqui nós vamos ter que cortar.
I'll do for you a small procedure.
Eu vou fazer em vocês um pequeno
Nitakufanyia vile
And my
procedimento.
maelezo kidogo.
daughters, the doctors like Joyce Maina and the rest are there.
Eu preciso fazer um...
They understand the doctors what they went level 6.
Não vai ter mais isso de que, olha, isso aqui nós precisamos cortar, nós precisamos passar por uma cirurgia.
You understand what I'm saying? You say, such a conversation will not take place in heaven at all.
Estas conversas não vão acontecer no céu.
Mazungumzo kama hayo hayatafanyika kamwe kule mbinguni.
There is no cutting.
Hakuna kukatwa.
Não vai cortar nada lá.
And he's saying,
Na anasema
E ele está dizendo,
because before we start the message,
porque antes de começarmos a mensagem,
kwa sababu kabla tuanze ujumbe,
I just want us to be on the same page
eu quero que nós estejamos na mesma
nataka tuwe tu katika ukurasa mmoja
of where I am talking about.
página.
kwa kuhusiana na mahali ambapo ninazungumzia kupahusu.
É disso que eu estou falando.
In Swahili they say,
Em Swahili eles dizem,
Katika Swahili twasema ndio tusisumbuane,
ndio tusisumbuane. So when I start telling you about righteousness, you will stand up and say, I want it.
ili kwamba nitakapoanza kuambia kuhusu haki utasimama na useme
então quando eu começo a falar de justiça, vocês se
Kivyako, on your
ninaitaka
levantam e dizem, eu quero.
own.
kivyako.
And he says,
Na anasema
E ele diz,
there is no sin there.
hakuna dhambi huko.
não há pecado lá.
Hallelujah.
Haleluya!
Aleluia!
There is no sin in the kingdom of God.
Não há pecado no reino de Deus.
Hakuna dhambi katika ufalme wa Mungu.
Sin will be over.
O pecado terá terminado,
Dhambi itakuwa imekwisha. Haleluya!
And the wages of sin,
acabado.
Na ujira wa dhambi,
E o salário do pecado?
there will be no death,
hakutakuwa na kifo na mauti,
Não haverá mais morte.
no funerals.
hakuna mazishi.
Não haverá funerais.
Hey!
There is no funeral.
Hakuna mazishi huko,
Não há mais funerais.
There will be no funerals.
hakutakuwa na mazishi,
Não haverá funerais.
There are no funeral homes.
hakuna mazishi, hakuna maboma ya mazishi.
Não há necrotérios, nem velórios.
Hallelujah.
Haleluya!
That is the kingdom I am talking about before
Huo ndio ufalme ambao
Este é o reino.
I begin the message.
ninauzungumzia kabla nianze ujumbe.
Este é o reino do qual estou falando antes de dar a mensagem.
Hallelujah.
Haleluya!
Aleluia!
Until now,
Hadi sasa
Até agora,
I wonder who is still balancing between two roads.
eu fico pensando quem ainda está em dúvida entre dois
ninashangaa ni nani ambaye bado ana sita sita kati ya barabara mbili.
You are doing it violently to me.
caminhos.
Unakubali kwa fujo kwangu mimi.
Você está
I agree. Believe me, I understand you. I agree with you.
concordando violentamente comigo?
Niamini, ninaelewa, ninakubaliana nawe.
People are tired.
Watu wamechoka,
As pessoas estão cansadas.
There are no cripples there.
hakuna viwete huko,
Não há aleijados lá.
There are no blind people.
hakuna watu vipofu.
Não há cegos.
That means anybody that is crippled and blind here, while they are on their way up, they will be healed.
Isso significa que todos aqueles que são cegos e aleijados aqui, quando chegar lá serão perfeitos.
Inamaanisha mtu yeyote ambaye ni kiwete na kipofu hapa, wakiwa kwa barabara wakienda juu wataponywa.
They will climb the stairs, not on their force.
Eles vão subir os degraus, não pela sua força.
Watakwea kwenye ngazi, sio kwa vidole vyao.
They will not climb the stairs on their knees and hands.
Eles não vão subir os degraus de joelhos.
Hawatapaa kwenye zile ngazi wakiwa kwa magoti.
They will be climbing their stairs
Watakuwa
Eles estarão
and
wakipanda zile ngazi,
subindo os degraus e
climbing up.
watapanda zile ngazi.
subindo.
So there are no cripples
Kwa hivyo hakuna viwete
Então eles não há aleijados no
in the kingdom I'm talking about.
katika ufalme ambao ninauzungumzia.
reino do qual estou falando.
There are no blind people
Hakuna watu vipofu
Não há cegos,
and there are no deaf people.
na hakuna watu viziwi.
não há surdos,
There are no hotlines.
Hakuna
não há nenhum tipo,
Zile nambari za simu za moto moto, ukiwa kwa shida unapiga ukitetemeka na nduru
line
não há
na machozi na
nambari za simu.
chamados de emergência.
majonzi. There will be no hotlines.
Não vai precisar de chamado de emergência.
Hakutakuwa na nambari za moja kwa moja za dharura.
It is a real place.
É um lugar real.
Ni mahali halisia,
It is the highest paradise.
ni paradiso ya juu zaidi,
É o paraíso mais alto. É o paraíso.
The kingdom I'm talking about.
ufalme ambao ninauzungumzia.
Reino do qual estou falando.
I just want to give you this picture before I begin the message.
Nataka tu niwape taswira hii kabla nianze ujumbe,
Eu quero dar esta imagem antes de começar a mensagem.
That when I begin to give the message,
kwamba nitakapoanza kupeana ujumbe
Mas quando eu começar a dar a mensagem,
you will now understand me very well, very,
vocês
sasa
very well.
agora vão me entender muito bem.
mtanielewa vyema kabisa,
Because he said,
Porque ele está dizendo,
kwa sababu anasema
no blind,
hakuna vipofu,
não há cegos, não há
no deaf,
hakuna kifo,
surdos,
no mute,
hakuna mabubu,
não há mudos,
no paralytics,
hakuna mapooza,
não há paralíticos,
no broken backs, spinal cord issues.
não há fratura de coluna, nenhum problema na
hakuna migongo iliyovunjika, shida za nyuti za migongo.
Another one.
coluna vertebral.
Na nyingine,
Uma outra.
There will be no lunatics there.
Não haverá lunáticos lá.
hakutakuwa na wenda wazimu huko,
They will not be found there.
Eles não serão achados lá.
hawatapatikana huko.
And he says,
Na anasema
E ele diz,
it is the highest celebration that never ends.
É a maior celebração que nunca termina, nunca acaba.
Ni sherehe kubwa kabisa ambayo kamwe haiishi.
You'll be celebrating and celebrating and celebrating and celebrating and celebrating and
E vocês estarão celebrando, celebrando,
Utakuwa
celebrating forever.
celebrando e celebrando
ukisherekea na
Every
para
kusherekea na
time worshiping
sempre.
kusherekea na kusherekea milele,
and celebrating the Lord,
Adorando o tempo inteiro.
kila wakati kuabudu
worshiping the Lord and
Adorando o
na
celebrating.
Senhor, adorando o Senhor.
kumsherekea Bwana, kuabudu na kumsherekea Bwana wakati wote.
While in hell there will be suffering,
Na wakati ambapo kuzimuni kutakuwa na kuteseka,
Enquanto que no inferno vai ser outra coisa,
pain and torment.
uchungu na mateso.
dor e tormento.
He says the following.
Anasema yafuatayo:
Ele diz o seguinte,
It is where the tree of life is located.
ni mahali ambapo mti wa uzima upo.
que onde a árvore da vida está localizada,
Revelation chapter 2 verse 7.
Ufunuo mlango wa 2 mstari wa 7.
Apocalipse capítulo 2, 7.
Revelation 22 verse 2.
Ufunuo 22 mstari wa 2.
Apocalipse 22, 2.
In that city,
Katika mji huo,
Naquela cidade, naquele
in that kingdom,
katika ufalme huo,
reino,
the gold, which is the most precious metal on the earth,
o ouro, que é o metal mais precioso na terra,
dhahabu ambayo ndio rasilimali ya thamani zaidi ulimwenguni,
gold will be used for the streets. You will walk on streets of gold.
ouro será usado para as ruas.
Those are just pavements.
Dhahabu itatumiwa kwenye barabara.
Ouro no céu é pavimento,
Utatembea kwenye barabara za dhahabu.
Can I explain to you that?
é asfalto, e você vai andar sobre o ouro.
Je, ninaweza kuwaelezea hiyo?
Posso explicar algo?
I will have to explain this.
Itabidi nielezee hii.
Eu vou ter que explicar isso realmente.
He's saying,
Ele
Anasema
when you enter a bank,
está dizendo, quando você entra em um banco,
unapoingia kwenye benki
and there are serious bankers here,
e há alguns
na kuna wana benki
there are directors of banks here,
bancários aqui, e
kuna wakurugenzi wa benki
and
diretores de
hapa
managers of banks here, and
banco, e
na
everywhere here.
gerentes de bancos aqui,
mameneja wa benki na kila mtu hapa, kila mahali hapa.
Ever heard of anything called the gold reserves, gold bars?
Je, mumewahi sikia hifadhi za dhahabu?
vocês já ouviram falar de reservas de ouro?
Yes, my Lord.
Ndiyo mabwana wangu.
That is the wealth, with the storage of wealth.
É aí que está estocado a riqueza.
In a strong room. Or in a strong room. Thank you for that word, strong room. So that's the wealth of the earth.
Hayo ni mali ya dunia.
Então essa é a riqueza da terra.
But next time you go there and see them,
Mas a próxima vez que for até o banco para vê-los,
Lakini wakati ujao ukienda pale na kuiona,
and you see those bars of gold in the strong room of the bank,
e você vê aquelas barras de ouro dentro do cofre do banco,
alafu uone hizo sehemu na hizo sehemu kubwa kubwa za dhahabu katika kile chumba kilicho na usalama zaidi ndani ya benki,
just tell them, hey, so these pavements of the streets are here.
simplesmente diga para eles: ei, o
These pavements,
waambie
que que esse asfalto?
these are pavements.
hizi barabara za dhahabu ziko hapa.
O que é que o asfalto está fazendo aqui?
Those are mere pavements for walking.
Isso
They
Hizo tu
são apenas
people walk on them.
ni barabara tu za kutembea, watu wanatembea juu yake.
pavimento para andar em cima deles.
If they ask you, what do you mean?
E se eles
Mbona sikuelewi vizuri?
Ikiwa nakuuliza wamaanishani, mbona sikuelewi vizuri?
perguntarem, mas o que que você quer dizer com isso? Como assim?
You say, no, the kingdom I'm going to.
Você diz, não, o reino para onde eu estou
Unasema ufalme ambao ninauenda,
These are mere pavements.
indo.
hii ni ya kutumika tu kwa barabara tu.
Lá, isso aí é asfalto.
That is the city I'm talking about.
Huo ndio mji ambao ninauzungumzia kuhusu,
Nesta cidade que eu estou falando,
The kingdom I'm talking about.
o reino que eu estou falando,
ufalme ambao ninauzungumzia kuhusu.
It will give you an opportunity to see God face to face.
vai te dar uma oportunidade de ver Deus face a face.
Itakupatia fursa ya kumwona Mungu uso kwa uso, ana kwa ana,
The kingdom of God.
O reino de Deus.
ufalme wa Mungu. Ai,
Aí,
To meet God, your creator, face to face.
encontrar Deus, o teu Criador, face a
kukutana na Mungu muumbaji wako uso kwa uso,
That is awesome.
face. Isso é maravilhoso.
hiyo ni ya ajabu.
He says, it
Anasema
Ele diz,
is the home of the angels.
ni nyumbani kwa malaika.
é o lar dos anjos.
That is it.
Ndio hiyo,
You will be able to meet the angels, to worship with them.
É isso aí. Você vai poder encontrar os anjos e
utaweza kukutana na malaika na kuabudu pamoja na wao.
How powerful.
adorar com eles.
Ni ya nguvu kiasi gani?
Quão poderoso.
He says,
Ele diz
Anasema
it is the only permanent kingdom that exists.
que este é o único reino
Permanent. Will never be destroyed. It lasts forever.
ndio
Permanent.
permanente que existe.
ufalme wa kudumu ambao
O resto
Permanent.
upo, hautawahi kamwe kuangamizwa ama kuharibiwa, ni wa kudumu.
todo vai ser destruído. Permanente.
He says,
E ele diz,
Anasema
it is the most powerful kingdom ever
é o reino mais poderoso de todos.
ni ufalme wa nguvu kabisa ambao umewahi kuwepo,
and has the most powerful king ever. Nobody can overthrow him.
E tem o rei mais poderoso, ninguém pode tirá-lo.
na uko na mfalme wa nguvu zaidi, hakuna mtu anayeweza kumpindua ama kumwondoa.
So that king lasts forever.
Kwa hivyo huyo mfalme anadumu milele.
Então este reino dura para sempre.
So you can just be in peace that you're in good hands.
Kwa hivyo unaweza tu kuwa kwa amani kwamba uko katika mikono iliyo salama.
Então você fica em paz, porque você está em grandes mãos.
Then he says,
Naye anasema
E ele diz,
the completeness of Christ
Ule ukamilifu wa Kristo
A amplitude de Cristo
and the wholesomeness of Christ
na ule uzima na ukamilifu wa Kristo
e a grandeza de Cristo
is going to be realized in that kingdom.
utakwenda
vai ser conhecida naquele reino.
kutambuliwa katika huo ufalme.
And in that kingdom,
E naquele reino,
Na katika huo ufalme
Christ is the monarch.
Kristo ndiye,
Cristo é o monarca, é o rei.
He is the crown prince
Ele é o príncipe
yeye ndiye amepewa taji ya ufalme ya huo ufalme.
of that kingdom.
entronizado, coroado daquele reino.
That is where I am talking about.
Hapo ndipo ambapo nazungumzia kupahusu.
É deste reino que eu estou falando.
I just wanted us to be on the same page before I begin the message.
Nilitaka tuwe katika ukurasa mmoja kabla nianzishe ujumbe,
Eu queria que nós estivéssemos na mesma página antes de começar a mensagem.
Because sometimes you see there is confusion.
kwa sababu waona wakati mwingine kuna kuchanganyikiwa,
Porque algumas vezes você vê que há confusão.
But I want to clear the air before I begin.
lakini ninataka kuondoa hiyo kabla nianze.
Mas eu quero limpar o ar antes de começar.
He's saying
Ele está
Anasema
that kingdom,
dizendo que aquele reino,
huo ufalme, katika huo
in that kingdom,
naquele reino,
ufalme
we will all enjoy the real triumphant entry of the Messiah.
todos nós vamos celebrar a real entrada triunfal do Messias.
sote tutafurahia kule kuingia kwa ushindi kwa Mesia.
Remember
Kumbuka
Lembrem-se,
the one that was done in Jerusalem.
yule aliyekufa Yerusalemu,
aquela que aconteceu em Jerusalém.
ile iliyofanywa kule Yerusalemu.
Remember the triumphant entry that was done in Jerusalem
Lembrem-se da entrada triunfal que aconteceu em Jerusalém.
Kumbuka kule kuingia kwa ushindi kulikofanywa Yerusalemu,
when they did not understand him
Quando eles não o
wakati ambapo hawakumuelewa
and it did not go well.
compreenderam e eles não
na haikuenda vizuri,
But the real one will now take place in heaven
fizeram bem. Mas a entrada real, a entrada triunfal vai
lakini ya halisia sasa itafanyika mbinguni,
to honor the Messiah.
acontecer no céu para honrar o
kumheshimu Mesia,
The way you see in Revelation chapter 7,
Messias. Da forma como você vê em Apocalipse 7,
jinsi ambavyo unaweza ukaona katika Ufunuo mlango wa 7 mstari wa 9 hadi
verses 9 to 12.
versículos de 9 a
12.
The fountain of living water will be right there
12. A fonte da água da vida estará lá,
Chemi chemi ya maji yaliyo hai itakuwa pale pale katika mji
in that city.
naquela cidade.
huo.
And he's saying,
Na anasema
E ele está dizendo que
everybody there will
kila mtu pale
todos lá
be comforted
serão confortados,
atafarijiwa
by God the Father himself.
consolados pelo próprio Deus Pai.
na Mungu Baba mwenyewe,
Aleluia!
Comforted
atafarijiwa
Confortados, consolados
by your own Father.
na Baba yako mwenyewe.
pelo seu próprio Pai.
He's saying,
E ele está
Anasema
the Ark of the Covenant of the Lord is in that kingdom.
dizendo que a arca da aliança do Senhor está dentro daquele reino.
sanduku la agano lake Bwana liko katika ufalme huo.
Hallelujah.
Haleluya!
Aleluia!
So you will get to see the Ark of the Covenant of Yahweh.
Então vocês poderão ver a arca da aliança de
Kwa hivyo utapata kuona sanduku la agano la Yahweh.
He's saying,
Yahweh. Ele está dizendo,
Anasema
God's temple is right there
o templo de Deus está lá,
hekalu la Bwana liko pale pale katika huo
in that kingdom.
naquele reino.
ufalme.
And he's saying,
Na anasema
E ele está dizendo, o
God's throne
enzi ya Mungu
trono de Deus,
and majesty
na ukuu
a majestade de Deus está
is in that kingdom,
iko katika ufalme huo,
naquele reino,
the kingdom of heaven.
ufalme wa mbinguni.
o reino do céu.
And then he says,
Alafu kisha asema
E então ele diz,
it is the home of the highest life,
ni nyumbani kwa maisha ya juu zaidi,
é o lar da vida mais elevada,
the life that will never end.
a vida que jamais terminará.
maisha ambayo kamwe hayatawahi kuisha.
It is the home of the highest joy,
Ni nyumbani kwa furaha ya juu kabisa,
É o lar da alegria maior, mais
the joy that never ends.
ile furaha furifuri ambayo kamwe haiishi.
elevada, que nunca acabará.
It is the home of the highest worship,
Ni nyumbani kwa ibada ya juu zaidi,
É o lar da mais elevada adoração, a
worship that never ends.
ile ibada ambayo kamwe
adoração que jamais
The home of the highest
haina mwisho.
terminará.
praise unto God,
Nyumbani kwa sifa ya juu zaidi kwake Mungu,
O lar da maior louvor a Deus, louvor
praise that never ends.
sifa ambayo kamwe haitawahi kuisha,
que jamais terminará.
The kingdom of God.
O reino de Deus,
ufalme wa Mungu.
The highest name of Jesus.
o mais elevado nome de Jesus.
Jina lililo juu sana la Yesu.
There are some attributes about Jesus
Há alguns atributos de Jesus
Kuna sifa fulani kuhusiana na Yesu
that you will only discover there,
que você somente descobrirá
ambazo utagundua tu pale
and the shock
lá e ficará
na mshtuko
that will consume you.
chocado.
ambao utakuteka.
Isso vai te consumir.
The river of life
O rio da vida
Mto wa uzima
is in that kingdom,
está naquele reino,
uko katika mji huo,
the kingdom of God.
o reino de Deus.
ufalme wa Mungu.
I wonder how many still want to go there.
Eu imagino quantos ainda querem ir para lá.
Nashangaa ni wangapi ambao bado wanataka kwenda huko.
Let me check who doesn't so that I may be able to sort it out with him.
Hebu nichunguze ni nani ambaye hataki kwenda ili nikasuluhishe pamoja naye.
Vamos ver se tem alguém que não quer, para que possamos conversar com ele.
So now, then we can begin.
Kwa hivyo basi sasa tunaweza kuanza.
Bom, então agora nós podemos começar.
Now,
Agora,
Sasa
As I begin the first part,
Enquanto eu começo a primeira parte,
Ninapoanza sehemu ya kwanza
that is essentially going to address the condition of the church,
que essencialmente vai falar a respeito da condição da igreja,
ambayo kimsingi itakwenda kushughulikia hali ya kanisa,
the condition of the believer,
da condição do crente,
hali ya muumini,
the condition of the house of the Lord,
a condição da casa do Senhor,
hali ya nyumba ya Mungu,
the condition of the pulpit right now.
a condição do púlpito
hali ya madhabahu sasa hivi.
As I begin that,
agora mesmo, nesse tempo. Enquanto eu
Ninapoanza hiyo,
I want to mention a few warning highlights in the Bible.
começo isso, eu quero
ninataka kutaja
Warning.
mencionar alguns alertas muito
ilani na maonyo kadhaa katika Biblia,
Where the Bible comes out openly and warns you and raises a red flag
fortes da Bíblia, onde a Bíblia vem abertamente e te alerta, levanta um alerta para você
mahali ambapo Biblia inajitokeza wazi na kukuonya na kuinua bendera nyekundu na
and tells you,
e diz para você:
kukwambia wewe,
be careful now
cuidado agora
makinikeni sasa
on this matter.
a respeito deste assunto.
kuhusiana na swala hili.
Right away from the book of Isaiah,
Já desde o livro de Isaías
Moja kwa moja kutoka kitabu cha Isaya
chapter 26, verses 19 to 21.
26, de 19 a 21,
mlango wa 26 mstari wa 19 hadi 21.
He says,
ele diz:
Anasema,
but your dead will live,
mas os teus mortos viverão,
bali wafu wenu wataishi,
their bodies will rise.
miili yao itafufuka,
os seus corpos ressuscitarão.
You who dwell in the dust,
nyinyi mkaao katika mavumbi ya dunia,
Vocês que habitam no pó,
wake up and shout for joy.
amkeni na mkashangilie kwa furaha.
despertai e gritai de alegria.
And he goes on to say,
Na anaendelea kusema,
E ele continua dizendo:
your dew is like the dew of the morning.
umande wenu ni kama umande wa asubuhi,
o teu orvalho é como orvalho de vida,
The earth will give birth to her dead.
e a terra dará a luz aos seus
dunia itawazaa wafu wake.
And then he goes to verse 20, Isaiah 26.
mortos. Então, ele vai para o versículo 20 de Isaías 26.
Kisha anaenda katika mstari wa 20 kitabu cha Isaya 26.
Go, my people,
Nendeni watu wangu,
Vai, meu povo,
enter thy chambers.
ingieni vyumbani mwenu.
entra nas suas câmaras, recâmaras.
Go, my people,
Nenendeni watu wangu,
Vai, meu povo,
enter thou into thy chambers.
entra nos seus quartos, nas suas recâmaras.
ingieni nyie vyumbani mwenu.
And he says, and shut the doors behind you for a little while.
Na anasema, na mfunge milango nyuma yenu kitambo kidogo,
E fecha portas atrás de vocês só por um pouco.
And shut the doors about thee.
na mfunge milango nyuma yenu.
E fecha a porta sobre ti.
And then he says,
Alafu anasema,
E então ele diz:
hide yourselves for a little while
jificheni kwa kitambo kidogo
esconda-se só por um momento,
until his wrath, his indignation has passed by.
mpaka ghadhabu yake ipite.
até que a ira dele, a indignação dele tenha passado.
See, the
Tazama,
Vejam,
Lord is coming out of his dwelling
o Senhor está saindo da sua habitação
Bwana anakuja kutoka katika makao yake
to punish the people of the earth for their sin.
para castigar os moradores da terra pelos seus
ili kuwaadhibu watu wa dunia kwa ajili ya dhambi zao.
The earth will disclose the blood shed upon her.
pecados. A terra mostrará o sangue derramado sobre ela.
Dunia itadhihirisha umwagaji damu juu yake,
She will conceal her slain no longer.
E ela não mais encobrirá os seus mortos.
wala haitaendelea kuwaficha watu wake waliouawa.
Everybody focus on me a moment.
Kila mtu mnilenge kidogo.
Todos foquem em mim por um momento.
He's saying
Ele está dizendo
Anasema
that as you begin to talk about the glorious kingdom of God
que enquanto vocês começam a falar do glorioso reino de Deus
kwamba unapoanza kuzungumzia kuhusu ufalme wa utukufu wa Mungu
and the entry of the church, the entry of the believers,
e da entrada da igreja, a entrada dos crentes,
na kuingia kwa kanisa, kuingia kwa waumini, kisha
then he said
então ele diz
anasema
that the scriptures that celebrate it,
que as escrituras que celebram esta
kwamba andiko ambalo linaisherehekea
they raise forth a warning, warning.
entrada, elas também levantam um alerta, um alerta,
wanaibua onyo, onyo,
Ilani Kali,
ila ni kali sana.
grande alerta, um
a warning.
Ila ni
alerta.
They are saying
Ele diz,
wanasema
in that scripture,
katika hilo andiko,
naquela escritura, o
the Lord says
Bwana anasema
Senhor diz
that at that time of entry
que naquela hora da entrada,
kwamba wakati huo wa kuingia
into the glorious eternal kingdom of Yahweh,
para dentro do glorioso reino de Yahweh,
katika ufalme wa utukufu wa Yahweh,
then he says,
kisha anasema
então ele diz,
those climbing the stairs,
wale wanaopanda ngazi,
aqueles que vão subir os degraus,
he says unto them,
anasema kwao,
ele diz para eles:
go, my people,
vai, meu povo,
enenendeni watu wangu,
enter thy room, thy chambers, enter thou
entra nos seus quartos, nas suas recâmaras,
ingieni nyie vyumbani mwenu,
into thy chambers.
katika vyumba vyenu.
entrem nas suas recâmaras.
And right there,
Na papo hapo,
E lá dentro,
before we go to the next line,
antes de irmos para a próxima linha,
kabla tuende katika mstari ufuatao, kuna
there is a warning already
já acontece aí um
ilani tayari
to a generation.
alerta para uma geração.
kwa kizazi.
He's saying
Ele está dizendo
Anasema
that when it comes to entry, to enter, the real practicality of entering,
que quando se trata de entrar, da entrada, Na hora real da prática de entrar.
kwamba Inapofikia masuala ya uhalisia wa kuingia.
Mama Engineer Daniel, can you come to me with your chair?